Mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu. Yuda aliwauliza, wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi ya kumsaliti. Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Yuda aliwauliza, wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi ya kumsaliti. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Yuda alimsaliti Yesu kwa kulipa vipande 30 vya fedha. Wayahudi wakamtundika Yesu msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili tupate wokovu wa milele. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Yuda alimsaliti Yesu kwa kulipa vipande 30 vya fedha. Wayahudi wakamtundika Yesu msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili tupate wokovu wa milele. Ni nini hiyo je wangoja mpate wokovu wa milele? Swali sisi twauliza. Yesu alitufilia wenye dhambi tuwe huru. Tokea siku ya kufa kwake sisi wenye dhambi tukaoshwa tuwe safi. Ni nini hiyo je wangoja mpate wokovu wa milele? Swali sisi twauliza. Yesu alitufilia wenye dhambi tuwe huru. Tokea siku ya kufa kwake sisi wenye dhambi tukaoshwa tuwe safi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Yuda alimsaliti Yesu kwa kulipa vipande 30 vya fedha. Wayahudi wakamtundika Yesu msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili tupate wokovu wa milele. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Yuda alimsaliti Yesu kwa kulipa vipande 30 vya fedha. Wayahudi wakamtundika Yesu msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili tupate wokovu wa milele. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Yuda alimsaliti Yesu kwa kulipa vipande 30 vya fedha. Wayahudi wakamtundika Yesu msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili